Ngoma za sikio lako la kulia na la kushoto zimesikia mengi kuhusu sifa za watu mbalimbali. Wapo waliopata bahati ya kuja duniani mwezi Mei, Juni, Julai na hata Oktoba. Leo tutaangalia tabia za watu waliozaliwa mwezi Januari. Sifa ya kwanza ni ukarimu. Machapisho mengi yamewataja watu waliozaliwa mwezi Januari kuwa watu wakarimu kabisa, hawapendi kuumiza mtu yeyote na ni watu wenye kuwahimiza wengine katika kuzifikia ndoto zao. Sifa ya pili ni watulivu kwenye migogoro. Wakati wowote mgogoro unapoibuka, watu hawa waliozaliwa mwezi wa kwanza wa mwaka hukaa kando na mgogoro huo, wakiishi katika matumaini makubwa hata katika nyakati ngumu. Ucheshi ni sifa nyingine inayowahusu wazawa wa mwezi Januari. Hakika hutojutia kufanya mazungumzo nao. Watu hawa hufanya kila hali ili kuhakikisha watu wengine hawajihisi vibaya na wanakuwa na amani wakati wote. Sifa ya nne ya watu hawa waliozaliwa mwezi Januari ni kupenda kufanya kazi wenyewe. Hii haina maana kuwa ni wabinafsi, la hasha, ila utakubaliana nami kuwa watu hawa wanakuwa shupavu wakifanya kazi wenyewe. Pia huwa wanafikiria njia nyepesi zaidi ya kufanya kazi, yaani kurahisisha maisha yao ya kila siku. Watu hawa hupendelea kujitolea, wako tayari kufanya kazi hata bila kiinua mgongo, ila wanachokihitaji ni kuendelea kupata ujuzi wa kutosha katika kile wanachokifanya. Kwa kuwa watu hawa wana matumaini makubwa, basi ni wenye motisha na shauku ya kutimiza malengo yao. Huwa na nguvu kubwa ya kiakili inayowasaidia kufanya mambo katika ubora, na hii huwafanya wao kuwa na utu na wenye haiba na ushawishi mkubwa. Sifa ya sita ni ubora katika uongozi. Watu waliozaliwa mwezi Januari huwa na kipawa na weledi mkubwa katika uongozi. Unaweza kuwapa jukumu lolote na kukaa chini kuona jinsi wanavyotimiza jukumu hilo kikamilifu. Rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi ni mfano hai wa viongozi shupavu waliozaliwa mwezi Januari. Sifa ya saba ni watu wenye kubadilisha umri. Inasemekana watu waliozaliwa mwezi Januari wana tabia ya kubadilisha umri wao. Hii haina maana wanabadilisha umri kwa kudanganya miaka yao. La hasha. Watu waliozaliwa mwezi Januari wana sifa ya kuonekana ni wenye umri mdogo kuliko siku ambazo wamewahi kuishi hapa duniani. Hii ni kutokana na mtindo wao wa maisha, ikiwemo ufanyaji mzuri wa mazoezi na ulaji wa vyakula vyenye virutubisho. Sifa ya nane ni watu wenye kuficha upendo wao. Ingawa watu waliozaliwa mwezi Januari ni wakweli kwenye mapenzi, hawana sifa ya kuonyesha upendo wao waziwazi kwa wapendwa wao. Hawapendi kabisa kuonyesha mapenzi yao hadharani. Sifa ya tisa ni watu wenye uwezo wa kuzoea hali yoyote kwa uharaka zaidi. Kama unamjua mzaliwa yoyote wa Januari, basi utakubaliana nami kuwa watu hawa wako sawa katika kuzoea hali yoyote kwa uharaka. Sifa ya 10 ya watu waliozaliwa mwezi Januari, watu hawa hawahitaji nguvu ya msukumo kutoka kwa mtu yoyote ili kufanya jambo lao. Wao huendesha ratiba zao bila kuhitaji usimamizi wa mtu yeyote yule. Sifa ya 11, watu waliozaliwa mwezi huo wa Januari, watu hawa huwa na heshima na kila mmoja na dharau si sehemu ya maisha yao. Sifa ya 12 ni wepesi wa kupotezea huzuni. Watu hawa waliozaliwa Januari, haijalishi wana huzuni kiasi gani, linapokuja suala la sherehe utawaona mstari wa mbele kufurahia. Ikiwa unataka kuongeza raha na starehe kwenye sherehe yako, basi hakikisha unawaalika marafiki zako waliozaliwa mwezi wa Januari. Mbali na sifa ulizozisikia, tambua kuwa watu hawa hawawezi kukujuza juu ya siri zao nzito na yale yaliyomo vichwani mwao.